Nitakwenda. Baba, shambani mwako nitume nami nitakwenda, nitume. Shambani mwako nitume nami nitakwenda. Iyo shambani mwako nitume nami nitakwenda, nitume. Shambani mwako nitume nami nitakwenda. Baba, shambani mwako nitume nami nitakwenda, nitume. Shambani mwako nitume nami nitakwenda, nitume. Baba wa neema, Baba wa uzima, takatifu, muumba wa mbingu na ardhi. Baba, neno lako linashuhudia katika kitabu kile cha Isaya. Baba, ulipoweza kukutana na Isaya, Isaya akaanza maungamo na kutubu. Isaya akasema kuwa kwamba akaziona mbingu na malaika. Baba, wakawa wanaulizana, tutume nani ili aende, tutume nani? Baba, Isaya akasema, mimi hapa, unitume Bwana. Isaya akasema, mimi hapa, unitume e Bwana, nami nitakwenda. Masia, tuko mbele zako Baba katika kazi ya kutumwa, kama jinsi Bwana malaika alivyoweza kuwatokea wale wanawake pale kaburini, akawaambia, nyie msiogope tena, enendeni kawaambie wanafunzi wake kuwa amefufuka. Tuko mbele zako Bwana, uliwatumia wanawake Bwana kwa ajili ya kwenda kuambia mitume. Baba, mitume walikuwa wamekwenda kwenye kazi zao na shughuli zao, hawakujitamanisha tena na wewe, lakini Bwana wanawake walikufuata mpaka Baba mahali ulipokufa. Walienda, walitamani kulichungulia kaburi. Oh Bwana, wajue ni nini kimeendelea kwako Masia. Kumbe unaweza ukamtumia yeyote Bwana, unaweza ukatumia chochote kwa ajili ya sifa na kwa ajili ya utukufu wako. Asante mwamba uliyepasuka. Tuko mbele zako Baba tukitafakari makuu yako na neema yako. Tuko mbele zako Masia tukikutaka wewe na nguvu zako. Tuko mbele zako Masia tukitaka kupeana neno lako, maana neno lako linasema kuwa kwamba waaminio wataambatana na ishara. Kila atakayeweza kuliamini neno lako, kila atakayekubali kuliamini jina lako, na neno litakapotolewa kuna ishara, lazima neno liweze kuambatana na watu wako. Neno lako lina nguvu, neno lako lina uhai, neno lako lina mamlaka, neno lako lina uponyaji na ufungulivu, neno lako lina ushindi, neno lako Bwana linakutuinua na kutubadilisha maisha yetu. Acha siku ya leo neno hili lifungue akili zetu. Acha siku ya leo Bwana neno hili Yesu libadilishe maisha yetu. Asante Mwokozi, utambariki msikilizaji, utanibariki hata na mimi Bwana kupitia neno hili Baba, kikao chakula ambacho kitakachoweza kufanya afya zetu Baba ziendelee kupata mabadiliko na mageuzi ndani yake, ni kupitia uweza wa jina la Yesu. Ututawale na kutumiliki. Roho Mtakatifu atutumikishe sasa. Roho Mtakatifu atutumikishe Masia kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba na kushukuru. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma neno bila kukawia katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wake wa 7 na ule wake wa 8. Mathayo sura ya 7 mstari wake wa 7 na ule wake wa 8. Naamini ni neno ambalo linajulikana sana, linasomwa sana, linasemekana sana, lakini ni hapo ambapo Bwana ametamani leo tuweze kusemezana kwa ajili ya kipindi hiki tulicho nacho.
Some.
Soma.
Nasoma Mathayo 7:7 mpaka 8, 7 tu au mpaka 8.
Amena. 7:7 mpaka 8.
Nasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. 8, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia tuombe nasi tutapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye anapewa, na kila atafutaye anaona, na kila anayebisha anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe Sana. Neno letu la siku ya leo ni neno linalohusu kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno letu la leo linasema kwa habari za kuomba, kama jinsi tulivyo katika hali ya kuomba, na pia neno letu linalenga hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka sana kusema neno moja. Nataka kusema neno moja. Hakuna mtu ambaye aliwahi kwenda shule akaenda kwa darasa la kwanza au kwa chekechea na akabaki tu kwa chekechea. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu anaanza chekechea, anatoka chekechea, anaingia somo la kwanza, anatoka la kwanza anapanda la pili mpaka anafika university. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo ni maetape ambayo mwanafunzi anayoweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maetape ambayo mwanafunzi au ni milango ya shule ambayo mwanafunzi anaingia ndani. Na kama jinsi tunavyozaa watoto hawabaki kuwa wachanga, kuna mahali wanakuwa wanakunywa uji, wanakaa chini, wanatambaa, wanatembea miaka miwili, miaka mitatu, anafika mpaka mtu mzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hivyo hivyo katika habari za kuomba kuna habari zinazofanana na hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana tumebaki kwenye etape moja ambayo ni etape ya kuomba tu, ndo tunajua, lakini hatujui etape nyingine. Lakini Bwana siku ya leo ametaka kusemezana nasi ili tuweze kujua kuwa kwamba hatuwezi tukaishia tu katika hali ya kuomba. Neno lenyewe linashuhudia tuombe. Baada ya kuomba kuna kupewa, baada ya kupewa kuna kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuomba, kuna kupewa, kuna kubisha, kuna kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mtu anayeomba yeyote ni lazima apewe, na yule anayegonga mlango lazima afunguliwe ule mlango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo tutajifunza viwango 7 vya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza eskalie 7 za maombi, etape 7 za maombi. Hata nyumba zetu tunaona hazina eskalie moja. Utaanza eskalie ya kwanza kunyumba, unapita ya pili, unapita ya tatu, unapita ya nne, mpaka unaenda fika kule kwenye uko naenda. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yetu iko na maeskalie humu ndani, najua tunapandaka sie wote. Hawezi tu katoka kwa hii ya kwanza hivi ukaruka ruru mpaka ukafika kule. No, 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 no. Mpaka upande yote. Uanze ya kwanza upande upande, ndio ile mfano yenyewe nilisema ya wanafunzi kwa masomo. Utaanza premiere unafika deuxième mpaka unaenda fika kwa etape ya mwisho kule kuma university na kuma doctora kwenye wengine wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni selo wewe jinsi utapangilia kusoma. Na katika maombi kuko hivyo. Ukiangalia hili neno la Mathayo hapa kuko karibia aina ine za maombi au aina tatu. Kwa hii somo tu mwenye tuliomba. Juu kuko kulomba, kuko kupewa, kuko kubisha, kuko kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko karibia etape ine hapo hapo. Lakini hapa watu wanaishaka tu etape moja ya kuomba tu, ya kuomba tu, ya kuomba tu, ya kuomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani mwenye analombaka ape wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani mwenye analombaka weye tu kwa hii maisha tu ya bana, ya hii yetu yenye tuko tuonana hapo. Hii maisha yenye tuko tunaonana hapo, unaenda tu kulomba bakupatiake. Unaenda tu kulomba bakupatiake. Unaenda tu kulomba bakupatiake. Unagonga tu ile mlango pale, unaona mwenye anakuwa kufungulia. Kila siku unaenda kugonga, kuna mwenye anakuwa kufungulia. Kila siku unaenda kugonga, kuna mwenye anakuwa kufungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ame hapapendi kujibu. Inakuwa uchungu au somo ieleweke. Iko nguvu.
Ndiko sawa.
Watu wanagoma kujibu. Ni hatari.
Sawa.
Neno letu linasema viwango 7 vya maombi. Bila kuponda muda tutaeleweshana kuomba ni nini jamani. Kuomba ni nini? Kuomba. Kuomba kwanza ni mahusiano. Kuomba ni mahusiano ya wewe na ule mtu mwenye mko naye, mwenye uko nenda lomba. Kuomba ni kuzungumza. Kuomba ni kupeleka haja yako kwa mtu mwingine ili akusaidie.
Kuomba ni kuwa na hali ya kupungukiwa ili kuweza kutaka kitu chochote kutoka kwa yule mtu ambaye unakwenda kumuomba. Na utakwendaje kumuomba huyo mtu? Lazima pawepo na mawasiliano. Na ndio maana nilisema kuomba ni mawasiliano. Utaenda tu kwa mtu ambaye hatujuani naye, nitoke hapa tu niende nigonge ule mlango, nasema kwamba we mzungu, fungua huu mlango, ninakutaka, nipe chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nielewa kwanza yuko sasa nitia polisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nielewa juu mimi na yeye hatuyawahi kuongea hata siku moja. Hatujuani, tunakuwa tunaonana tu mkipo. Yuko pale kumlango yake na mimi niko hapa. Napita naenda. Sasa ndio nakuya koko koko, niko na kia lomba chumvi, atanishangaa. Lazima nishangae. Juu ya nini? Hatunaga mawasiliano. Juu ya nini mie naye hatuna urafiki? Juu ya nini mie na yeye hatuna ukaribu? Nitamlomba. Atashituka. Ataona kuwa kwamba ni kitu kenye kiko hakiendi mzuri kungambo yake. Hiyo ndio kuomba. Na ni nani mwenye anatakiwa kuomba? Ni nani mwenye anatakiwa kulomba? Mwenye anatakiwa kulomba ni mtu yeyote mwenye kona hitaji, mwenye anapungukiwa, mwenye anajua kuwa kwamba hivi mie napungukiwa, kuko kitu kenye nakosa, lazima ataenda kulomba. Mfano tulikuwa tunaona pale kwetu kukambi, unaweza ukakosa chumvi, utafika kwa jirani, nisaidie chumvi. Juu ya nini? Unapungukiwa chumvi. Unakosa mboga, unaenda kwa jirani, nisaidie mboga. Juu ya nini? Unapungukiwa na mboga, akusaidie ili uweze kula. Hauna mboga, uko na bunga lakini hauna mboga. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye mtu anayekwenda kuomba. Tumesema pia kwenda kuomba lazima uwe na mawasiliano na ule mtu ambaye uko unaenda kumuomba, ukuwe na relation naye, ukuwe na maongezi naye, mkuwe na burafiki naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukuwa na burafiki na mtu manake mko mnatukana na mwe naye. Mwe naye mnakuwa mnaendea pamoja, mnachekeaka pamoja, mnaongeleaka pamoja, mnasemeaka pamoja. Vitu vyenu vyote vinaendaka pamoja. Hata kule kwenye tulikuwa, huwezi enda kumlango wa kila mtu ende ulombe chumvi, no. Utenda kwa ule mtu mwenye mnazoeana naye. Utenda kwa ule mtu mwenye unaona aseme huyu nikienda kweli atanipatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ade yote tulikuwa tunamaliza kwenda kwa kila mlango wa mtu kwenda kulomba. Lakini tulikuwa tunaenda, naweza na nikaenda kwa Mama Neema, naweza nikaenda kwa Mama Bonere, naweza nikaenda kwa Mama Made, naweza nikaenda kwa Mama Tunza.
Kwa Majaki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eh?
Majaki.
Wina kwa Mama Jackie ndio alikuwa finali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo njoo vile. Sasa hii habari ya kulomba yenye tuko tunasema, nilitaka tu kuonesha mifano ya kibinadamu. Lakini habari zenye tuko tunasema ni habari za kwenda kumlomba Mungu. Hivyo hivyo tunapoenda pia mbele za Mungu, kwa sababu sisi ni wahitaji, kwa sababu sisi ni watu ambao tumepungukiwa, kwa sababu sisi siku zote tunamhitaji tu Mungu. Na sasa tunapoenda mbele za Mungu lazima tuwe na mawasiliano na Mungu, lazima tuwe na ushirika na Mungu, lazima tuwe na urafiki na Mungu, lazima tuwe na maongezi mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maongezi yetu mazuri na Mungu yatatoka wapi? Maongezi yetu na Mungu ni kuchunguza, je, neno la Mungu linasema nini? Nikifanya hivi nimemkosea Mungu. Nikifanya hivi nimemkosea Mungu. Nikifanya hivi niko kinyume na Mungu. Unapojua kuwa kwamba kuna lile ulilolifanya ambalo haliko sambamba na Mungu, tunaenda kutengeneza. Ndiyo mawasiliano yetu na Mungu, ndiyo urafiki wetu na Mungu. Unasema kuwa kwamba mie nilikosa, unasema kuwa kwamba weye rafiki yangu, kuko kile kenye nilifanya kenye kiko kinyume na weye. Ona nilikutukana, ona nilikuchukiza, ona nilikufanyia kia mubaya, ona gisi nilitembea. Unaenda kutengeneza. Neno la Mungu katika kitabu kile ambacho ni cha Yoshua, Yoshua sura yake ile ambayo ni ya 3 mstari wake ule wa 5. Neno la Mungu linasema, Yoshua akawaambia wana wa Israeli, akawaambia jitakaseni leo, kwa sababu kesho Bwana atafanya mambo makuu katikati yetu. Jitakaseni leo kwa sababu kesho Bwana atafanya mambo makuu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana mbele ya kumwendea Mungu, mbele ya Bwana kutufanyia mambo makuu, Hapa kuna sheria ya kujitakasa. Hapa kuna sheria ya kutubu na kuungama. Hapa kuna sheria ya kupigia maisha yako hesabu na kusema kuwa kwamba ni mangapi nimeyafanya, nimetembeaje. Unapima maisha yako, unakagua maisha yako, unapigia maisha yako hesabu kusema kuwa kwamba ni wapi nimemwacha Bwana, ni wapi nimemchokoza Bwana, ni wapi nimeenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Ukisha kujitakasa, nenda sasa kwa maombi, kama jinsi neno linavyosema katika kitabu kile cha Mhubiri sura yake ile ya 5. Kuna maneno mazuri pia pale ambayo neno la Mungu linatushauri kuwa kwamba kabla ya kwenda mbele za Mungu utengeneze kwanza kule chumbani kwako ndio uweze kuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiye maana unaona watu kama wameshakomaa katika imani, hakuna sababu tena ya kuweka ibada za misamaha. Kwa sababu gani? Umeshajijua urafiki wako na Mungu. Umeshajijua kabla ya kufika, kabla ya kwenda ibadani, unakwenda kuongea na nani, unaenda kumtafuta nani, unaenda kumtaka nani. Utajua mwenyewe kabla hujafika hapa chumbani kwako kule ndio unaanza kutengeneza. Ndio Biblia inasema katika kitabu kile cha Mhubiri sura ya 5 mstari wake wa kwanza pale. Inatuambia wazi, kwa sababu unakuja mbele ya Bwana, kuna kwanza kauli ya kutengeneza chumbani kwako, ili uje mahali hapa uweze kusemezana na Bwana, ili ufike mahali hapa umuone Bwana, kwa sababu hapa hatujaja kukaa tu kwa viti. Hapa hatujaja tu kwa sababu kuonana sura zetu. Hapa hatujaja tu kuendelea tu kuangaliana hivi, kupiga ngoma na kucheza na kuimba, no. Lakini yuko Mungu aliyoko katikati yetu. Kitabu cha Wakorinto kinatuambia kusema kuwa kwamba usiseme tena Bwana yuko mbinguni, usiseme tena Bwana yuko kuzimu, lakini useme Bwana yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimtafute Bwana kwa wafu tena, usimtafute Bwana kuzimu, lakini Bwana yuko katikati yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine bado tunakuwa tunamwangalilia Mungu mbinguni, njoo yuko. Wengine tunafikiria labuda alikufa kangali mkaburi. Paulo anatuambia aseme hayuko huko kote tena. Yesu yuko katikati yetu. Yesu yuko pamoja nasi. Manake tunapokuja mahali hapa, tujue kuwa kwamba tunakuja kukutana na Bwana. Tunakuja kumuona Bwana, na hiki kinashinda watu wengi. Watu wanakujaga tu wanafikiria kuwa kwamba wanakuja kukaa hapa, wasifu, waabudu, hakuna kenye watakachokiona. Na unapokuja na hiyo lengo na hakuna kenye utaona. Na ndio maana mara nyingi tutafunga, tutafanya vingine, na kweli hautamuona Bwana. Kwa sababu gani? Uko unamtafutia mbinguni. Kwa sababu gani? Uko unamtafutia kwa wafu. Kwa sababu gani? Huko namtafuta labuda yuko Amerika, hapa hayupo. Na ndio maana unaona leo watu wanatambatamba, wengine wanatoka Afrika wanaenda wanakuja Ulaya, wengine wanatoka Ulaya wanaenda kumtafuta Mungu Afrika, lakini Mungu yuko pamoja nasi.
Amen.
Mungu yuko miongoni mwetu, hana haja ya kumtafuta. Sio utamtafutia mbinguni, utamtafutia wapi?
Amen. Amen.
Anaishi katikati yetu. Anasema katika kitabu cha Yeremia, yeye ni Mungu aliyoko karibu. Yeye si Mungu aliyoko mbali, yuko karibu nasi. Kwa hiyo ni mimi na wewe tu kuchukua tu. Ni mimi na wewe kuweka akili zetu, kuambia akili zetu kuwa kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Ni mimi na wewe kufundisha akili yako kabla hujaja hapa. Useme na akili zako kuwa kwamba leo ninaenda kumtaka Bwana. Leo ninaenda kumuona Bwana. Leo ninakwenda mbele za Bwana. Leo ninakwenda kusemezana na Bwana. Na uweke kuwa kwamba unapokaa hapo kwenye kiti ujue kwamba Bwana yuko hapa mbele, tuko naye. Na ni hapo utakapouona utukufu wa Mungu. Lakini utakapoona mchungaji hapa mbele, utakapoona viti na hivi vyote, hakuna Mungu mwenyewe utaona, utakuwa uko unaona tu vitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatakiwa kukua na kubadilika. Tunatakiwa kukua na kubadilika. Hatutabaki tu babebe kila siku. Lazima tupande maeskalie. Etape ya kwanza ni etape ya kuomba. Tunaambiwa hapa ombeni. Tunapewa ruksa. Kuomba ni ruksa kwa kila mtu. Mungu anaachilia ruksa kwa kila mtu aombe. Kila mwenye anajiona mimi napungukiwa aombe. Kila mwenye anajua kwamba yeye Mungu ni baba yake na yuko na uhusiano naye aombe. Na kama unaona uhusiano hauko vizuri, tubu, tengeneza, nenda mbele zake, mwambie Baba nimekukosea, lakini nina haja ya kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Etape ya kwanza ni ya kuomba. Na katika hii etape ya kwanza ya kuomba, Tunaambiwa tuombe lolote. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaambiwa tuombe lolote, anatuambia tuombe lolote nasi tutapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Unaomba nini wewe? Unaomba nini? Katika hii hali ya kuomba, Mungu anatushauri kusema kuwa kwamba kile ambacho unachokihitaji, kile ambacho una haja nacho, kile ambacho kinachokusumbua, kile ambacho ndicho tatizo ulilonalo, omba kile. Unapoenda kuomba katika hii etape ya kwanza, uende na precision ya kitu kenye uko naenda lomba. Uko naenda lomba nini? Mengine mu maombi tunakuwaka baba, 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 niko mbele zako baba, we unajua baba yangu, unajua shida yangu, unajua matatizo yangu, unajua gisi niko nateseka, unajua baba yangu, we unajua vyote. Ni kweli anajua vyote, lakini ni kitu gani kenye unahitaji mwa ile wakati? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kitu gani kenye unahitaji mwa ile wakati? Anajua uko na vya mingi, anajua unapungukiwa na vya mingi, lakini sasa kenye kinatuma wewe uende mbele zake ile saa ni kitu gani? Hakuna mtu mwenye anakosaka urgence mu maisha. Hakuna mtu mwenye anaonaka mu maisha yake aseme mie hiki kikinitoka basi hiki kingine kitafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi hapa nazoeaga sana kutoa mfano. Mfano wa pesa au kazi. Mtu akiwa amekosa kazi, ina maana huyu mtu ni mhitaji. Ukikosa pesa ina maana huna chakula. Ukikosa pesa ina maana huna mavazi. Ukikosa pesa ina maana huna kiatu. Ukikosa pesa ina maana hata bili ya hospitali hauna. Ukikosa pesa hakuna kitu ambacho utakachoweza kukinunua. Kwa sababu gani unakosa pesa? Sasa unapofika katika hali haya maombi, usiende ukaambia Mungu, baba yangu ona mie leo sina kilato. Baba yangu leo watoto yangu walifukuziwa kwa masomo. Baba yangu mie leo, baba yangu ninakosa chakula. Baba yangu mie leo njoo hivi ninakosa hata mafuta ya kupakala. Baba yangu leo njoo nakosa hata nguo ya kuvala. Hapana. Ambia Mungu nipe kazi. Ambia Mungu nipe kazi. Wende na maombi ya kazi. Juu ukipata kazi utanunua nguo. Ukipata kazi utalipia watoto kwa masomo. Ukipata kazi utanunua chakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ah oui?
Maombi yako ni kuendea tu katika hali ya kiuchumi. Uende na kitu kenye kinafunga vile vingine vyote, ukijua kwamba hiki kikiachika, hiki kikipata majibu, ina maana hivi vingine vyote vitoto vitakuwa vinajitengeneza. Hivi vingine vyote vitakuwa vinaisha. Juu ya nini? Shida ni kazi. Ukipata kazi utapata mshahara. Ukipata mshahara utanunua kila kenye unapenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ah oui?
Tunapoenda kwenye hatua ya kuomba, tunapoenda katika hali ya kuomba, uende na precision na ubebe kile kitu kenye unaona aseme hiki kinabeba vingine vyote. Hiki kikiachia nitapata amani ya roho yangu. Hiki kikiachia maisha yangu itaenda. Hiki kikiachia nitakuwa bien. Hiki kikiachia basi hivi vingine vyote vitajiachia na furaha yangu itarudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unakosa amani. Una amani kabisa. Unakosa amani, angalia chanzo cha kukosa amani ni nini? Kinachokosesha amani ni nini? Na kile chanzo kile ndio utaenda nacho mbele za Mungu. Unamwambia Baba, mie kama nakuya hapa leo ni juu ya hiki. Hiki ndio nakuletea. Etape ya kwanza ni kuomba. Na hii kila mtu yuko ruksa kuomba. Kila mtu anapewa ruksa kuomba. Etape ya kwanza kila mtu anapewa ruksa kuomba, na ninakushauri uende na precision ya kitu kenye uko unaenda lomba. Wende unajiamini uko naenda kwa baba yako. Hauwezi enda kwa jirani yako kisha unasema seme jirani, mie nakia kwako niko na kia lomba. Uko na kia lomba nini? Unajua tu ke niko na kia lomba. Hata corona changanikiwa. Mie tena najua kenye uko na kia lomba tena. Wewe si njoo uko nake kenye kinakusumbua maisha, kenye kinakutuma utoke kwako uje kwangu. Kenye kilikutuma utoke kule ukuye hapa ni kitu gani? Kile njoo utakia sema aseme hiki njoo kinanileta hapa. Na njoo tumwambie Mungu. Na tutafute uhusiano na ushirika na Mungu. Jua hawezi enda lomba mtu n'importe qui ase niko na besoin nipatie. Atakuitia polisi, atakuona changanikiwa, atakudharau, atakuacha. Kuko siku moja akili wangu pale hadisi yaka.
Ase unaona mtu ameongea naye tu kwa kupigia simu ase nipatie $100. Unaona? Alisemaka nini hapo? Ase yeye bala anakuwa tu ana bare. Na njoo gisi Mungu anakuwa na reye mademande ya wengine. Wewe usemaki naye au mjali au mjui. Hauna habari naye, hautafuti urafiki naye. Ase Mungu nipe hata kupata reye. Dossier yako itakuwa iko reye na tupiliwa pale.
Unakuwa na
Utaomba mpaka utakoma. Utatafuta baombezi mpaka utakoma. Utaenda kwa mitume wa uongo watakupa maji, keki, chumvi mpaka utakoma na utamuona Mungu. Tafuta kwanza uhusiano wako na Mungu ili akupatie. Ni jambo la kwanza. Naamini hili litatusaidia. Isipotusaidia leo, hata kesho litatusaidia. Tutajua ni jinsi gani ya kuomba. Tutajua ni jinsi gani tunatakiwa twende mbele za Mungu. Jambo la pili. Jambo letu la pili au kiwango chetu cha pili ni kiwango cha kutafuta. Neno linasema tutafute. Neno lilituambia kuwa kwamba tutafute, na kila anayetafuta anaona. Tunapofika katika kiwango cha kutafuta, na ni hapa pia watu wengi wanapoteleaga. Watu wengi wanapofika katika hali ya kutafuta, anasema nilishaomba. Kama alikuwa ni mtasa, anasema nilishaomba, sasa kufika hapa kutafuta, anasema nataka enda sasa kubafumu. Kama alikuwa afia, alikuwa anatafuta Bwana, nilishaomba, sasa nataanza kujipitisha mubarabara. Banione ndajipodoa nivale bien juu banione, nilishaomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oui.
Lakini sio hivyo. Hii kutafuta sio hivyo. Ulishaomba. Kama ulishaomba, unafika mwatua ya kutafuta. Unaenda kutafuta nini sasa? Unaenda kutafuta chanzo ya ile kitu. Uliomba sana. Uliomba sana, etape ya kwanza unaomba. Na Biblia inasema kila mwenye ataomba atapewa. Lakini wewe kwake unapewa. Lakini wewe uonaki. Lakini wewe kwake unapewa, utafanya nini? Unaenda mbele za Mungu, unaenda kutafuta. Unaenda tafuta nini? Unaenda tafuta majibu. Unaenda tafuta kujua. Unaenda tafuta kuelewa. Unaenda tafuta kujua chanzo ya kile kitu kenye uko naomba. Juu ya nini hakuna majibu? Juu ya nini hakuna matokeo? Juu ya nini hakuna changement? Juu ya nini uko naishi tu ile hali? Mfano, tunapoenda kwa hospitali, mganga anaanza kukuuliza hali yako. Ni kitu gani kinakusumbua? Unasema. Sasa unasema, mganga anakuandikia dawa, unakunywa na kia kunywa. Unarudia kunyumba. Unekala masiku tena ile problem. Tena unaenda. Unekala masiku tena ile problem. Unekala masiku tena ile problem. Unajua kenye baganga wanafanyaka? Muganga ataanza sasa kukupatia rendezvous ya kukupeleka, ya kukuingiza mu machuma sasa, muzile appareil zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Muganga anabebaka sasa appareil. Kama ni kuingiza ku échographie, njoo anakuingiza ku échographie. Kama anakuingiza ku x-ray, njoo selon na ile problème yako. Muganga atabeba maappareil, eko nafanya nini na zile appareil sasa kumwili wako? Eko natafuta chanzo ya hii ugonjwa ni nini? Hii kichwa ilishamsumbua sana huyu mtu. Anataka sasa ajifunze ile kichwa iko cause na nini, apate majibu ya ile kichwa yako kusumbua, apate majibu ya ile tumbu yako, apate majibu ya hiyo mgongo wako, apate majibu ya hiyo mgulu wako iko na nini. Ndio maana aliingiza mule ajue impatie majibu ni kitu gani kenye kinakusumbua. Hapo ndio waganga ndio wanafanya, na sie ndio tunatakiwa twende kwa Mungu. Ulishaomba sana baba, ulishaomba sana mama. Chukua nafasi, nenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, niliomba sana na neno lako linasema tukiomba tutapewa. Juu ya nini mie sipewi? Kuko nini? Na niko na uhusiano mzuri na wewe, na tuko na urafiki mzuri na wewe, na mie na wewe tunaongeaka mzuri. Ninakuheshimia na kupenda baba. Ni kitu gani kinanisumbua? Tafuta nafasi ya kwenda kumuuliza Mungu. Hiyo tena sio nafasi ya wewe kwenda kulomba.
Hautaenda tena kulomba. Unasema Baba, leo ninakiajifunga hapa, niko saa mtoto wako. Ninataka majibu. Hii probleme yangu iko koze na nini? Hii shida yangu iko koze na nini? Hii kitu ya nini kinakuwa kinanitokea tokea kila saa? Nikiomba kinakuwa saa kinaisha, lakini tena siku mbili tena kinarudi. Nikiomba tena kiko saa kenye kinaisha, lakini kisha mwaka, kisha miezi 6 tena kinarudi. Hiki ni kitu gani? Mungu atakwambia utapata chanzo ya ile problem. Ndio tape ya pili ya kutafuta. Lakini watu wa mingi hapa watafutaki. Batu wanaombaka na waombezi wakubwa ni kuomba tu. Ni kuomba wewe upe wake. Au upe wake. Ajua shida yake ni nini? Mtu ni mutasa, tangu alikuwa kama mutasa, tangu alikuwaka. Anamaliza vyumba vyote we. Lakini kusema aseme no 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 no. Ngoja kwanza nikale chini niulize Mungu. Ni nini butasa yangu iko koze na nini? Hii butasa yangu iko na probleme gani? Alishaenda kule kote kubaganga. Balisha mpima mapare yote wanamwambia aseme no, uko normale si atuoni kwa kuko tatizo. Lakini kuja sasa abaki hapa kwa Mungu amuulize Mungu aseme kitu gani? Hana ile muda. Eko tu anaenda anazunguluka tu. Mama ya upako iko nenda anakunywa tu. Ingine anainama tu. Ikala bakia chini uliza Mungu ni kitu gani Baba? Ni kitu gani shida iko wapi? Kama ni buchawi Mungu atakwambia ni shangazi yako njoo mwenye alikuloga. Kama ni buchawi Mungu atakwambia no, ni bibi yako, ni mama yako. Na Mungu atakwambia aseme fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi na utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili niko ninaliongea maana mimi mara nyingi ninalifanyaga. Ninalifanyaga na kuna majibu ambayo mengi sana nakuaga na yapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi tunakuaga hapa tu kuomba. Unaona probleme huko tu naomba tu. Huko tu naomba tu. Haujui probleme. Haujui ni kitu gani kiko koze na nini. Haujui kiko koze na buchawi, haujui kiko koze na watu, haujui kiko koze tu ni wewe peke kwa kitu yenyewe unatakiwa utengeneze na ufanye, lakini wewe unaombaka. No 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 no. Kuomba ni etape ya kwanza, twende na etape ya pili nayo. Uliza Mungu ni kitu gani. Utajua chanzo ya ugonjwa yako ni nini. Ni babu yako mwenyewe alikulogaka. Utajua chanzo ya probleme yako ni nini. Ndoa inavunjika, ndoa inakatika. Utajua iko koze na nini ndoa kuvunjika. Utajua iko koze na nini magonjwa inakuwa ya familia yote. Iko koze na nini. Utaenda jua siri. Na saa utajua siri sasa unaingia mwetape ya tatu. Ukishajua Mungu akisha kufunulia. Mungu akikufunulia, njoo sasa unaenda sasa unamwambia Mungu, ninashukuru juu ulinifunulia. Kama Mungu alikufunulia unaingia mwetape ya tatu, ni etape ya kukatala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa mamlaka wa Kristo, tuko babebe sana, tupendaki kukomala. Mungu wetu eko wazi na anatupatia kila mamlaka. Mungu wetu anatuachia kila nafasi ya sisi kujisimamia. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu tumezipewa kama Yesu yumo ndani yetu. Neno linasema Yesu, mtu akifungua mlango Yesu atakuja atakaa ndani yake. Kama makao ya Yesu imo ndani yako, utashindwaje wewe kufanya jambo? Utashindwaje wewe kukataa jambo? Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wake ule wa 8. Biblia hii yake ni merope. Inasema kuwa kwamba kwa kusudi hilo Yesu alidhihirishwa ili aweze kuziharibu kazi za shetani. Lakini watu wengi wanaomba sana, lakini kazi za shetani bado zinawatesa. Mateso ya shetani bado yamewafunga. Hali za shetani, roho za shetani za kuwagandamiza bado zinawafunga. Wengine bado wanafungwa na miungu ya kwao. Wengine bado wanafungwa na mizimu ya kwao. Na kila leo wanaombaka. Na machumba yote ya maombi anamaliza. Mungu anatupatia madaraka na mamlaka ya kukataa. Etape ya tatu ni etape ya kukataa. Unamwambia Mungu, mie njoo ule baba. Tulisherekea hapa madimanshi aseme Yesu alifufuka. Tulisherekea hapa madimanshi ushindi wa Yesu, tulicheza hapa sie wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa kama Yesu alishinda, je, wewe unashinda? Uko ndani yake kila siku unacheza, kweli unashinda? Uko na uhakika wa kushinda? Kama Yesu alishinda, kama Yesu alitoka mbinguni kwa ajili yako, kama Yesu alikubali kuacha yote na kuja duniani kwa ajili yako, kwa juu ya nini tena wewe ubaki mateso? Hivi mfano tu wa karibu nibapatie. Wakati tulienda nunua hizi ngoma, Wakati tulienda nunua hizi ngoma, hizi ngoma mliziachaka, mlizileta.
Na kama mliziletaka, nani mwenye kuwa na uwezo na zile ng'ombe? Ni yule mwenye mliendaka nunulia ama ni sisi wenyewe tulinunua? Sasa Yesu alitununua kwa damu yake ya thamani. Kama Yesu alitununua juu ya nini na alikia kutubadilishia hivyo vyote? Ili sie tuishi furaha, ili sie tuishi upendo, ili yeye atumiliki. Juu ya nini vitu vingine vitugandamize? Juu ya nini vitu vingine vitufunge? Juu ya nini tubakie tu ile hali ya zamani ya kuteseka ya kuteseka? No, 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 no. Tuko riza kukatala kwenda mbele za Mungu. Kudai haki yako haijakuwa kosa. Kudai haki yako haijakuwa kosa. Neno la Mungu katika kitabu kile ambacho ni kitabu kile ambacho ni cha Wakolosa, Wagalatia. Wagalatia sura ya 4 mstari wake wa kwanza mpaka ule wake wa 7. Neno la Mungu linatufundisha kutuambia kuwa kwamba mtu yeyote akiwa mtoto analinganishwa sawasawa na mtumwa kwa sababu hajui haki zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote akiwa mtoto mdogo analinganishwa na mtumwa ndani ya nyumba, ajui haki zake. Lakini mtu atakapokuwa mzima anazijua haki zake ni zipi. Tuna haki ndani ya Kristo, lakini Wakristo wengi hawazijui hizo haki. Tuko na haki ndani ya Kristo. Kila aliye wa Yesu ambaye amemwamini Yesu katika haki na kweli, ana haki zake ambazo anatakiwa asimame nazo mbele za Mungu na aende akadai, maana ni haki yake. Yesu amelipa fidia kwa ajili ya maisha yako. Yesu amekununua wewe. Yesu amegharamika kwa ajili yako. Yesu amesema amepigwa yeye kwa ajili wewe upone. Amedharauliwa kwa ajili wewe uheshimiwe. Amepigwa kwa ajili wewe upone. Juu ya nini ubakie mwa ile mateso? No, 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 no. Mie nakuwa na katana. Ukinikuta saa nyingine niko hapa. Ukinikuta saa nyingine niko hapo, utafikiria niko na mtu wa pili mwenye niko nasema naye. Lakini niko na katala maisha yenye niko naishi. Niko na katala juu ni droit yangu kuikatala. Niko na katala vitu vyenye niko napitia, sivipendi. Niko ndani ya Yesu na ninamwamini 100 kwa 100. Na ninajua alikia kunitoa katika ulimwengu wa giza na kunihamisha katika pendo lake. Wakolosai sura ya kwanza mstari wake wa 13. Yesu anasema hivyo. Juu ya nini nibakie mwa ile mateso tena shetani? Kama alinihamisha kweli, juu ya nini nibakie mubili? No, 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 mimi nakatalaka. Nakatalaka, utanikuta hapa sasa niko nasema na mtu mwingine, lakini niko nasema naye juu najua yuko karibu yangu. Eko nanisikia gisi niko nasema. Tunaamuriwa kukatala. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 18 na mstari wake ule wa 18. Neno la Mungu linasema nini hapa? Mathayo 18 mstari wake ule ambao ni wa 18. 18, 18. Neno la Mungu linasema, amina nawaambia, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atuambie nini? Mungu atuambie nini? Unatamka nini? Unaombaka tu. Unakatala nini? Unafunga nini? Unafungulia nini juu ya maisha yako? Hakuna kenye unafungulia. Hakuna kenye unafunga. Wewe unaombaka tu. Wewe unaombaka tu. Wewe unaombaka tu. Majibu haupataki. Kujibiwa kwa kuna jibiliwa. Unaombaka tu mpaka siku gani? Mwisho watakuita mama kalomba lomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Itafika wakati wataanza kukuita wa kulomba lomba, Mungu wake yuko wapi? Mbona hapataki majibu? Wewe tu ndio anakuwa wa kulomba lomba, ndio wataanza kukuambia. Juu ya nini haujui nafasi yako? Juu ya nini haujui haki zako? Juu ya nini haujui kulitumia neno la Mungu kadiri na ipasavyo? Tunaenda dai Mungu, hatuendi kudai kwa kupigana naye. Hatukatali kwa kupigana naye, lakini tunakatala tukiwa tumezijua haki zetu ndani ya Biblia. Tukiwa tumejua haki zetu ndani ya Biblia, tutakwenda kukataa na kupinga kila tunachokipitia. Hiyo ni etape ya tatu. Katika etape ya pili, najua sikuweza kutoa maandiko, lakini unaweza ukasoma Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wake ule wa 19. Ya Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake ya 14 na mstari wake ule ambao pia ni wa 5. Pia Yeremia sura yake ile ya 33 na mstari wake ule wa 3, ambao neno linatuambia niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atuambie nini? Anasema niite. Tunawakiliaga hapa tu kuita tu.
Lakini ile kuoneshwa tu kwa kitu unaoneshwa. Unasikia password ya kupiga mbinguni ni kuita. Sawa, ulishaita. Ulioneshwa nini? Hakuna. Unafunga siku mbili, siku tatu, ulioneshwa nini? Hakuna kenye ulioneshwa. Mie sitaitika ile maisha. Sitaitika ile maisha, lazima atanionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ni haki yangu, yeye ndo anasema. Hana mie mwenyewe nilisema. Yeye ndo anasema. Wakati Biblia iliandikiwa mie sikukuwa hapo. Atanionyesha. Juu ya nini? Niko na jeuri juu najua gisi niko na baba yangu. Niko na jeuri juu najua gisi ushirika wangu na yeye jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watoto ndani ya nyumba, watoto wetu ndani ya nyumba tunajuaga huyu hakikia kwangu mapema nitamfanyia. Lakini huyu mwingine na kukaramusi yake na kiburi yake, hata aseme nitamsikiliza saa mavi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watoto wetu tu tunawafanyia hivyo, Mungu naye ni zaidi ya hayo. Mungu naye ni zaidi ya hayo. Etape ya tatu tumesema ni kukataa. Unaweza ukasoma neno la Mungu katika kitabu kile ambacho ni kitabu cha Isaya sura yake ya 45 na mstari wake wa 11, Marko 10 mstari wake ule ambao ni wa 47 mpaka ule wake wa 49. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ile ya 2 na mstari wake ule wa 2. Kuna neno pia katika kitabu cha Mika sura yake ile ambayo ni ya 2 mstari wake ule ambao ni wa 10. Ninatamani sana tusome hapa. Mika sura ya 2 mstari wake ambao ni ule mstari wake wa 10. Mungu wetu, ninampenda Mungu sana. Na ndiye maana tunatakiwa tuwe tunasoma maandiko ili tupate kuelewa, ili tupate kumjua huyu Mungu tunayemtangaza, ili tupate kumwelewa huyu Mungu tunayemwendea kila siku.
Tunasoma katika kitabu cha Mika 2 na mstari wa 10, nasema ya kwamba ondokeni mwende zenu, maana hapa sipo mahali pa raha yenu, kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa, naam kwa maangamizo mazito sana.
Amen, amen. Amen, amen. Ondokeni, maana mahali hapa sio mahali pa raha yenu. Ondoka hapo, sio mahali pa raha yako. Katala, mwambie Baba, hapa leo nanyanyuka, sitabakia hapa. Katala, ondoka, mahali hapo sio mahali pa raha yako, uko tu mateso. Mahali hapo ni mahali pa maangamizo yako, na utaangamizwa kwa maangamizo makubwa sana, kwa sababu haujielewi, kwa sababu haujijui, kwa sababu haujitambui, kwa sababu haujui haki zako ndani ya Mungu. Ondoka, mahali hapo sio mahali pa raha yako. Juu ya nini ubaki hapo? Kumbukumbu la Torati ile sura yake ya 2 na mstari wa 2. Maneno ya Mungu anasema na Musa baada ya wao kuzunguka sana, kuzunguka sana katika mlima, wanazunguka sana. Bwana anakuja anawaambia kuwa kwamba tokeni hapo mlivyozunguka hapo, sasa inatosha. Ulishateseka sana hapo, ni lazima sasa umwambie Mungu, hapa sio mahali pangu, lazima nitoke hapa, lazima nitoke hapa, lazima nitoke hapa. Ambia Mungu ni baba yako, uko na uhusiano gani na yeye? Uhusiano wako na Mungu ukoje? Ili upate jeuri ya kwenda kumwambia Baba, ninakataa, mahali hapa sio mahali pa raha yangu. Mie bado ninaamini kuwa kwamba yote ninayoyaomba pamoja yajazirika, lakini kwa sababu ninamwamini Mungu ninayemuomba, kwa sababu ninazijua haki zangu, kwa sababu tayari nilishaga muambia, naamini kuna siku nitatoka na nitashuhudia. Kuna siku nitatoka na nitashuhudia, kwa sababu ninazijua haki zangu. Siendi kudai kwa maneno, siendi kudai kwa maneno yangu, lakini nakwenda kudai kwa neno lake, kama linavyosema katika kitabu kile cha Yeremia. Anatuambia nini katika kitabu kile cha Yeremia? Anamwambia Yeremia, unaona nini? Aseme nimeona mti wa mlozi. Amemwambia umeona vema, kwa sababu mimi Bwana ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Haangalii maneno yako we, haangalii shida yako we, lakini anaangalia neno lake linasema nini kwa ajili ya shida yako. Neno lake linasema nini kwa ajili ya shida yako, ili aweze kulitimiza lile neno. Mungu analiheshimu neno lake kuliko jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa neno lake akaumba kila kitu, na kwa neno lake atakutendea. Kulingana na muda, ngoja tuachie hapo.
Amen.
Tumeishia Viwango vitatu, lakini vinne vimebaki. Mungu atusaidie, tutakapopata nafasi nyingine basi tutamalizia. Usibaki tu kwenye hali ya kuomba, huo ni uchanga, huo ni utoto, huko ni kutokuelewa, hujui maandiko na hujui Mungu naye muomba. Ndio maana kila siku unaombaga upataki majibu. Lakini jua kuna maetape. Kama hakuna mwenye anabakiaga tu mu premier, anapandaga mu deuxième, lazima na we upande. Mungu akubariki. Amen.